Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wa yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitun linnasi wal hajj. Sadaqa Allahu al-azim. Leo nilikuwa siyazungumzie haya masala nitaka kuyazungumza, lakini imebidi. Unajua, wakati unapofanya jambo kisha ukataka kubariri, yani ni kuelezea kuwa mimi niko sawa na mwingine hako sawa, hii ni si sawa. Sema mimi ni sawa na mwingine pia ni sawa, lakini haya maoni yangu na yeye maoni yake. Kama makumbuka hapa msikitini juzi mimi nilizungumzia kwamba kuna watu wataangalia mwezi juzi, sio jana, juzi. Kuna watu wataangalia mwezi kwamba wao ni 29, na nilijua wanaofuata Saudia, na sisi tutaangalia siku ya pili. Wale watakao kuona, umeona, watakao kuona kwamba tumewakubalia wao ni maoni yao, wako hapa hapa wafuata Saudia, lakini huwa hawaangalii mwezi. Na sisi tukiuona, nikaelezea mambo gani wao watakiwa wafanye na sisi mambo gani yatakiwa tufanye. Sasa kwa bahati, wajua sisi Kenya tuna makadhi, tuna na chief kadhi, lakini kuna watu hawaelewi hawa watakiwa wafanye nini, yani kadhi, chief kadhi ni nini. Na si hoja mtu kutaguliwa na serikali. Unajua kadhi, chief kadhi hataguliwi na chama cha Kiislamu, hutaguliwa na serikali. Kadhi, chief kadhi hataguliwi na chama cha Kiislamu, hutaguliwa na serikali. Na serikali haijui Uislamu, wao tu wataangalia huyu ana maslahi kwetu, haangalii ni maslahi kwa Waislamu, shauri yao. Ule kadhi wa mtawao humtaua kiwao, na chief kadhi humtaua kiwao, hawatagui. Sijasema chief kadhi hafai, afaa 100%, ni mzuri 100%, ni msomi 100%, lakini haimaanishi mtu akiwa 100% na atakayoyafanya yote ni 100%. Hili la kusema chief kadhi kwamba Idi ya mfungo tatu tutafuata Saudia, sawa, ni 100%, lakini kwa maoni yake, si kwa maoni ya dini. Sharti tufahamu, kwa maoni yake kama yeye, si kwa maoni ya ki majma'ul fiqhi. Kifikihi hakuwezi kadhi wala chief kadhi, mfalme wala sijui sultan kukwambia fuata nchi nyingine maadamu ile nchi yatofautiana na wewe maslahi. Hakuna kiongozi wewe katika dini aweza kulazimisha, labda angekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu masala ya ikhtilafu al-matali'i ni itifaki kuanzia wakati wa masahaba. Na cha ajabu, alhamdulillah, alhamdulillah. Wajua hakuna kitu kizuri kama mtu aje na ataka kukupiga amebeba bakora, kisha wewe umpige na bakora yake mwenyewe. Ni raha. Mtu ametoka atokako huko na bakora nenda mchapa, akija umpokonyele bakora umtandike na bakora yake. Maana yake kisha akaenda kukushtakia ukamwambia alinipiga kwa bakora, bakora ya nani? Yangu mwenyewe. Sasa itakuwaje wewe bakora yako pigwe wewe mwenyewe? Cha ajabu na cha msingi, hawana shekhe wa kutegemewa ya katika masala kwamba sisi lazima mfungo tatu tufuate Saudia. Sijui mmenielewa hapa? Katika masala ya kufuata Saudia hawana shekhe wa kutegemea. Mnajua maana shekhe wa kutegemewa?
Katika ushekhe wa Kisuudia wa hizi miaka 60 iliyopita hakuna mwanachuoni anayetegemewa kama Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen. Huyu amshinda Bin Baz katika masala ya kutoa fatwa kielimu, kiutafiti. Ukija Bin Taimia pia ndio mwanachuoni ambao kwamba wote mwishowe wameona hapa ndio kama walivyosema wao. Lau kungekuwa na utumi angestahiki kuwa Bin Taimia, maanake Bin Taimia amewashinda mpaka fuqaha al-arba, amemshinda Imam Shafi kwa wao, Imam Ahmad bin Hanbali, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Abi Hanifa. Na lao ingetokea haya sisi kusema mwanachuoni mwingine yote ingekuwa wewe mmezidi, lakini shauri yao haina neno. Pia yeye asema haya haya kwamba kila mmoja atazame sehemu yake, lakini mimi leo nataka niwasomee hapa haswa, kisha tuangalie tuna uhalifu au kwa lugha ambayo kwamba saa nyingine wanatumia mbaya. Leo sikia lugha walotumia leo. Alhamdulillah, tumempata kadhi ambaye amekuja kuleta umoja. Jamani, ni umoja hauletwi kwa kufunga. Huku kukosa akili mtu kusema maneno kama haya, kwa kuwa ati tutaswali Idi siku moja tu ndo umoja. Mimi nimeuliza swala, Saudia na Yemen waswali siku moja, mba moja? Mtu anijibu ni wa moja. Hakuna. Qatar na Saudia wataswali siku moja, ni wamoja? Hakuna wapigana vita kama wao. Umoja ni mimi ni kuheshimu, funga siku utakayo, swali siku utakayo, lakini nakuheshimu kwa sababu umeswali, na wewe uniheshimu kwa sababu mimi nimeswali. Huo ndio umoja. Msitudanganye, msitupumbaze kwamba ati Chief Kadhi kuja kwa ajili ya kuwa kusema tuswali na Saudia. Tuswali na Saudia, kwa sisi na Saudia pamoja? Sisi tunataka umoja na Saudia, sisi tunataka umoja wa kuheshimiana Waislamu. Akichemua mtu Saudia hapa ambiwa yarhamukallah. Saudia na umoja gani anauleta kwa Waislamu? Angekuwa Saudia na umoja, angeweka umoja wao na ndugu zao Falastini, wao na ndugu zao Yemen, wao na ndugu zao Syria, wao na ndugu zao Iraki. Hamtambui Mwarabu mwenzake, atakutambua sisi? Umoja hauji kwa kuwa mimi na wewe tumekubali Arafa ni siku moja, Idi ni siku moja. La, umoja ni katika kuheshimiana. Umoja ni wakati tukiamua kuna jambo ni madhara, tuamua kulipinga, tulipinge kuata tofauti tulionazo. Huo ndio umoja. Umoja wa kuswali si umoja jamanini. Swali siku yoyote, maadamu wewe waswali na mimi nakuheshimu, umeswali, na mimi naswali, umeniheshimu, nimeswali, mimi na wewe ni mmoja. Kwani niwaulize, sisi tarawehe kila msikiti uswali time yake? Kila msikiti uswali rakaa zake? Kuna wanaoswali 8 na wanaoswali ngapi? Ni wamoja basi? Je, 8 na 20 ni wamoja? Lakini hatuteti. Wewe swali 20 na mimi ni swali 8, khalas, lengo wewe umeswali na mimi. Msitutumilie lugha zisiyofaa. Hatukubali kutumiliwa lugha kwamba sisi twamkhalifu Chief Kadhi. Sisi hatujamkhalifu Chief Kadhi kwa sababu Chief Kadhi hajatangaza mwezi umeonekana. Chief Kadhi amesema tutafuata Saudia. Hayo maoni, hao si mwezi. Ukiniambia mimi tufuate Saudia, si mwezi, ni maoni. Lau Chief Kadhi angetangaza mwezi umeonekana Mandera, mwezi umeonekana Meru, Embu, yula kuwa hakuna waangaliaji, kisha tukamkhalifu, muona haki ya kutuambia sisi tumemkhalifu nani? Chief Kadhi. Lakini Chief Kadhi hajatangaza mwezi. Chief Kadhi amejitangazia matangazio yake. Matangazo hayo hata yoyote aweza kuyatangaza, hayahusiani na Chief Kadhi. Chief Kadhi ametangaza jambo ambalo haliko kwenye ofisi yake. Tueleweni. Ukituambia sisi twamkhalifu Chief Kadhi, huo si sawa ikiwa wewe wazungumza elimu. Yaani zungumza elimu mbele za watu, usiseme watu tenga umma. Hakuna tenga umma.
Sisi tukikumbuka wako watu wakifuata Saudia wala hatukugombana nao, lakini imekuwa kwa nini kulazimishwa tufuate Saudia? Mbona sisi hatuwalazimishi msifuate Saudia? Tuwaambia fuatani, hata Jamaika tuliwaambia kwa khiari yenu, lakini mumekuwa mwaona kuwa Chief Kadhi leo jamani, msituete Chief Kadhi, tueteni wanazuoni wote wa Saudia watoe fatwa, tufuateni sisi, hatuwafuati. Kuna zaidi? Si huyu Chief Kadhi tu. Lao wanazuoni wa Saudia wote watatangaza lazima watu watufuate sisi, hatuwafuate. Kwa sababu gani? Wao wamesoma na sisi tumesoma, tuna hoja. Waje tukae mezani tuoneshe, je, iko dalili ya sisi lazima tufuate Saudia? Sasa mimi nawasomea hizi ibara, sikizeni vizuri. Huyu na hii iko katika fatawa ya Sheikh Uthaymeen juzu ya 20, wewe nenda katika fatawa. Huyu yauliza asema, intakalna bisababi dhurufi muayyana, sisi tulihama. Huyu anayeuliza ni Msuudia, si wewe Mkenya golo. Huyu ni Msuudia, asemaje? Sisi tumehama kutoka Saudia kwenda kuishi Pakistani. Msuudia amehama, sio wewe ulioko hapa waipenda Saudia, Saudia hata haikutambui. Huyu ni Msuudia haswa, amezaliwa, ana pasipoti, ana citizen, amehama kwenda kuishi wapi? Pakistani. Sasa asema huku Pakistani kwa tofautiana sana time za swala na Saudia, lakini hili si tatizo. Tatizo lilioko, aradtu an as'alakum biannani raghibatun fi siyami yaumi Arafa, mi nataka kufunga Arafa. Msuudi yuwaishi wapi? Pakistani. Yuwamuuliza Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, huyu ndiye mwanachuoni kwa hizi karne za karibu, Kisuudia hayatokea, sijui wao fuata nani. Hawa watu wanachuki na sisi huku wenye kuangalia mwezi, wenye kutangaza mwezi, basi hili tu. Kwa nini watangazao watu fulani? Tangazeni nyinyi, si tutawafuata, lakini tangazeni umeonekana hapa, msitutangazie. Sasa sikiliza huyu Msuudia asema, walakin yakhtalifu tarikh alhijri, yatafautiana tarehe ya muandamo fi Pakistan anil mamlaka. Hapa Pakistani yatafautiana tarehe ya Pakistani na tarehe ya Saudia. Kad yakunu tarikhu fi Pakistan, henda ikawa katika Pakistani ni tarehe 8 walladhi, na ambayo kwamba yuwafiqu tasi fi mamlaka, tarehe 8 sisi Pakistani na pangine Saudia tarehe 9, ndio siku ya Arafa. Fahal asumu yaumu thamin, je, mimi nitafunga siku ile 8 ndio Arafa? Wa fi mamlaka ni tarehe 9, am asuma ala hasabi tarehe Pakistan? Leo Saudia tarehe 9, kwetu ni 8 na Arafa ni 9. Mimi nifunge 9 kwa kuwafikia na Saudia, na ingawa najua kwetu ni 8, au nisubiri nifunge 9 ya kwetu? Hili ni suala limeulizwa. Ukitaka nenda katika Islam Online, hii ni yao wenyewe wa Saudia, Majmaa Fatawa ya Ibn Uthaymeen, ukaiangalie hii fatwa, jawabu ni hili. Sikiza Ibn Uthaymeen ajibu, sisikize hawa wasokuwa na tanasi ya zitabu. Ehe. Asema suila Sheikh Ibn Uthaymeen amma idha ikhtalafa yawm Arafa natija liikhtilafi almanatiq almukhtalifa. Ibn Uthaymeen aliulizwa hilo suala wakati ikiwa kumekhtalifiana siku ya Arafa kwa natija ya kukhtalifiana matlai, na hakuna anayejua somo la kusoma matlai atakayekukwambia sisi na Saudia hatutofautiani matlai. Sisi na jamanini, msiangalie saa za standard. Saa za standard sisi na Saudia saa sawa, lakini sisi hatuswali kwa standard, sitoswali kwa saa za jua. Kuna siku Saudia huadhini magharibi, sisi bado 11:30.
Twakhtalifiana sana kisaa za jua, kwa sababu sisi huku tuko kwenye ikweta, usiku na mchana haupishani. Kwao kuna siku usiku mfupi, mchana mrefu. Sasa asema, asikiza, fa ajaba fadilatuhu biqawlihi hadha, masala kama haya yambani ala ikhtilafi ahli alilm, yajengewa kwa ikhtilafu ya watu wa elimu. Hal hilal wahidun fi dunya, je, hu mwezi ni mmoja? Am huwa yakhtalifu biikhtilafi almatali, au watafautiana hu mwezi? Yani je, hu mwezi ni mmoja, ukitoka ukichomoza wachomoza kote, na ukizama wazama kote, au watafautiana kwa kutofautiana matlai? Waweza sehemu kwa umechomoza, sehemu nyingine bado, sehemu umezama, sehemu nyingine bado. Wasawabu, ilokuwa sawa, annahu yakhtalifu biikhtilafi almatali, yatafautiana kwa kutofautiana almatali. Famathalan idha kana alhilalu qad ru'iya fi Makkah, mfano mwezi ukionekana Maka. Naona zamani alikuwa hakuna kutaja sijui miji mingine, kwa sababu watu walikijua ibada ni Maka, hii miji mingine imezuka sasa. Wakana hadha al-yawm huwa yaumul tasi, na ikawa hii siku ndio siku ya tisia. Wa ru'iya fi baladin akhar qabla Makka, na kuna mji mwingine umeonekana kabla ya Maka. Hupati katika zitabu za kina Bin Uthaymeen wala Bin Baz kutaja sijui kuna miji ya sampuli sampuli sasa ya Maka hutajwa ati mwezi umeonekana. Yaani ile mijumba yote iliyoko Maka haioni mwezi ile mijumba mirefu mirefu ile yote utasikia kijiji, yani wewe umetaiwa kama sisi maisha yetu tumeishi hatukusikia mara kumezuka tu kuna kijiji kula Shakahola. Sasa kuna kule Saudia kuna miji wataka kuipromoti, wamekuwa huzuka kama hiyo Shakahola yao, ati mwezi umeonekana Shakahola. Yani majumba yote na watu umma wote walioko Maka hakuna hata mmoja uonao. Henyi msikututeza si sherehe. Wewe ushawahi kusikia mwezi umeonekana Maka au Madina? Yani hawana mbingu wale Maka na Madina. Mwezi sijui umeonekana Matjar, sijui mwezi umeonekana Marbah, sijui mwezi umeonekana, ndio hizo kina Shakahola za Kisudia. Akhi kutazana shere tu. Sasa sikiliza fatwa yao. Mimi sijakukataza, wewe fuata. Lakini nataka mimi jamanini munifahamu, hufai kututia sisi makosa tusofuata Saudia, kwa sababu sisi twakuchapa na bakora yako wewe, tegemea Saudia. Hawa wanazuoni wa Saudia wewe mkwambia usitufuate sisi, fuata kwako. Sasa wewe utakulazimisha wewe wenyewe watuambie usinifuate mimi. Wanazuoni wa Saudia wakwambia usinifuate mimi, fuata kwako. Wewe mwanachuoni wa Kenya huna ghera na kwenu. Lazima huoni wataka Saudia. Sijui umesoma wapi wewe. Mimi nataka mtu yoyote atukue aende kwa yule anayesema tufuate Saudia, ampe hii ni fatwa. Na kama wataka mimi nitakutumia, pengine tena nisikutumii moja, nitakutumia zaidi hata 10. Wanazuoni na majma ya fatawa ya Saudia wamekarir kwamba Idi Arafa kila mmoja afuate kwake, hata kama itofautiana na Saudia. Na hii nakumalizia mimi kusomea hii nasu, si yangu mimi. Nasema famathalan idha kana alhilalu qad ru'iya bi Makkah wa kana hadha alyawm huwa yawm at-tasi, Makkah umeona 29, wa ru'iya fi baladin akhar qabla Makkah biyawmin, na kuna mji waliona wao mbele kabla ya Makkah. Wa kana yawmu Arafa indahum yawm al-ashir, ikawa Arafa itafiki ni tarehe 10. Saudia Arafa ni 9, sisi kwetu itafiki tarehe 10. Fa innahu la yajuzu lahum an yasuma hadha al-yawm li'annahu yawm al-eid, ye hatofaa kufunga. Sikiza kwa makini. Ru'ya fi baladin akhar qabla Makkah biyawmin wa kana yawm Arafa indahum yawm al-ashir fa innahu la yajuzu lahum an yasumu hadha al-yawm li'annahu yawm 'eid. Wa kadhalika law qudira annahu ta'akhkhara ru'ya Makkah wa kana al-yawm fi Makkah huwa thamin indahum fa innahum yasumuna at-tasi' indahum. Asema sisi tumeuona mwezi kabla ya Makkah. Tukiuona mwezi kabla ya Makkah, ina maana tarehe 9 yetu, tarehe 10 sisi yetu ndio tisia ya wapi? Ya Maka. Hatutofaa kufunga kwa sababu kwetu itakuwa ni Idi. Lakini Maka wakiona kabla yetu sisi, ina maana sisi leo tukiona mwezi kabla ya Maka, Siku ile ya tisia kwetu sisi itakuwa ni ngapi? 10. Hatufai. Sisi tutafunga siku ya tisia yetu ambayo kwao itakuwa ni ngapi? Ni 8. Sijui mmenifahamu? Sijui mmenifahamu? Tukiona mbele ya Maka lazima tufunge tisia kwa mujibu wetu sisi, hatutaongojea Saudia ya Makka, kwa sababu ibada ile ya wa Maka. Wakana liyaumu tasi fi Makka, ikawa ile siku ya tisia Maka huwa thaminu indahum, kama mara hii wao watakuwa tisia, sisi tutakuwa ngapi? 8. Ehe, jibu fa innahum yasumuna yawma tasi'a indahum, watafunga yawma tasi'a indahum, sisi siku ya tisia kwetu, almuwafiqu liyaumil ashri fi Makka, ambayo itaafikiana ndio Idi Makka. Sikia, ile ambayo itaafiki kwao ni Idi, maadamu kwetu ni tisia, sisi hatuangalie lakini Saudia ni Idi. Ehe, ni Idi Saudia, si Idi Mombasa. Kwani Mombasa ni Saudia utakavyo wewe? Ingawa wenyewe hawataji Saudia, ukwambia nini? Makka. Yo Makka ni Idi. Makka ni Idi. Mombasa. Au ile imeanza kwa M na hii M ndio sawa sawa. Ibn Uthaymeen asema wakadhalika law qudira annahu ta'akhkhara ruya, imechelewa sasa. Maka wameona mbele yetu, kama mara hii Maka wameona mbele yetu, hatufanye nini? Sheikh Ibn Uthaymeen, tufuate Maka? Asikiliza huyu mwanachuoni wa Saudia, kisha wewe nitakwambia wataka wa Saudia, wataka wa Nairobi, wataka wa Guraya, wataka wa wapi, au wa Shibu, au wataka wapi, taue mwenyewe. Huyu wa Saudia angekuwa huvutia kwao, wewe una hamu mno na Saudia. Fuata haina neno, lakini usitulazimishe na sisi, kwa sababu hawa wenyewe watuambia msitufuate, wewe uko lazima tutawafuata hivyo hivyo hata kama hamutaki. Yaani kama mimi niko Kibulani waambie jamaa mimi sina swala, tutaswali na wewe hivyo hivyo hata kama huna. Wewe huna bidii. Asema lau qudira, lau tukakadiria annahu taakharat ru'ya, imechelewa mwezi kuonekana Makka, mwezi kuonekana na mji gani? Wa Maka haswa, si ndio wewe fuatao, si ndio kwenye Arafa? Ingawa huo mwezi ukitangazwa hautangazwi umeonekana Maka, lakini yeye huyo kwa mwanachuoni mwenye akili akwambia lau ukachelewa, nyinyi mkachelewa kuona mwezi Maka, sasa ukichelewa, wakana liyaumu tasi fi Makka, na ikawa ile siku ya tisia ambayo kwamba itakuwa ni Maka. Maka mara hii ni mwezi tisia, Arafa itakuwa lini? Jumamosi. Hiyo mwezi tisia ya Maka huwa thaminu indahum, kwetu itakuwa ni tarehe 8, Jumamosi sisi tarehe 8. Sasa tufanye nini? Sheikh Ibn Uthaymeen asema fa innahum, hakika hao waliochelewa watu wa Kenya, yasumuna yauma tasi, watafunga siku ya tisia ambayo ni Jumapili, almuwafiqu liyaumil ashiri fi Makka, ambao yaafikiana ni tarehe 10 ya Maka. Jumapili ni Idi Maka, sisi tufunge. Hii ndio fatwa yao. Wewe fatwa yako umeitoa wapi ya kutuambia sisi lazima tufuate Maka? Hii fatwa ya Ibn Uthaymeen kwamba alochelewa kuona mwezi na Maka asifuate Maka. Wewe uliokuja ukatuambia twataka tuwe na umoja tufuate Maka. Maka wamfuata nani? Mwanachuoni gani wa Maka alikwambia nifuate? Ikiwa ni hawa kina Ibn Uthaymeen, kina nani, kina Al-Munjid, wote wakwambia wewe kichelewa fuata kwako, si madamu wewe angalia. Tena akatoa na hadithi, hakuyasema tu hivi, akasemaje? Hadha huwa alqaulu rajih, hili ndio neno lenye nguvu. Kwa nini? Asema lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu idha raaitumuhu, mukiuona, sio ukionekana. Fahamu Kiswahili, mukiuona fasumu. Wa idha raaitumuhu jamani, ni Kiswahili ntamu. Kama Mtume angesema ukionekana, asema mukiuona, huyaona sifunge. Cha ajabu ni kwamba pengine wewe utakutufasiria sisi Kiswahili. Sisi tumezaliwa Uswahilini bwana, hatuhitaji kuelimishwa Kiswahili. Sisi tumezaliwa ni Waswahili na twajua kuzifasiri ibara za Kiarabu. Idha raaitumuhu, sio idha ruia. Kuna ukionekana na mukiuona.
Mtume atuambia mukiuona. Mtu amekwambia mimi bwana, ukiona njoo niambie, hukuona akamwambia bwana, kumbe umeonekana, hukuja kuna wewe umeniambia ukiuona, hukuniambia ukionekana. Kuna tofauti Kiswahili ukiuona na ukionekana. Umeniambia ukiuona, mimi sikuuona, na makosa ni yako wewe, hujui Kiswahili. Sasa Mtume ametuambia muki, unajua maana ukiona, mukiona maana ni nyinyi, msipoona achana nao. Na hakutwambia mkio hamkuona nendani mkaulize. Nyinyi mna hamu, kwani hatutauona? Kisha akatwambia msipoona kamilisheni. Ona maana kwa nini Mtume atuambia kamilisheni? Si angetuambia msipouona kaulizieni. Msipouona nendani mkafanya nini? Kaulizieni. Wewe utaka ngoja tuulize wala. Wewe umeambiwa ulize, alokuambia uliza nani? Yeye amekwambia usipouona kamilisha. Raha. Kwa hiyo mimi solitaka katika haya mazungumzo yangu yote, sababu jana tumeambiwa kwamba sisi twakata umoja. Hatujakata umoja kwa sababu Chief Kadhi hajatutaka tufuate mwezi, ametutaka tufuate Saudia, twamuheshimu, ni maoni yake, lakini hakuna kitabu hata kimoja Chief Kadhi akituamrisha kufuata nje. Twalazimiwa kama Chief Kadhi wallahi angesema mwezi umeonekana Shakahola, mimi ningesimama nikatangaza. Kuna zaidi? Lau Chief Kadhi angesema mwezi leo umethubutu umeonekana Shakahola, kuna zaidi? Tunatarajia watu wa Shakahola kuangalia mwezi? Lakini amesema umeonekana hapa. Lakini tuambia bwana mwezi umethubutu Saudia. Si twaliua hilo kila siku, mwezi uthubutu Saudia. Hatukufuata siku hizo ndio utakuja. Hakuna atakayekuja akatuambia sisi tufuate Saudia tukakubali. Si maana tuna chuki na Saudia, ni maana nafsi hazikubali sisi tufuate nini? Saudia, basi hilo tu. Lakini mimi niko tayari mtu yote akithibitisha hapa umeonekana, yalla bismillah. Lakini ati tufuate Saudia? Na nikiwa Maka atakao kunena umeonekana kwenye TV, hata umeonekana umetangaza yeye jukumu lake, niko kule. Lakini nikiwa huku sifuati kule, sikuwa siwaamini. Mashehe wa kule hawataki watu wa huku wafuate, na mtu akiwataka aje, tutakaa mimi naye athibitishe, tukae kama vile atangazavyo, tukae. Je, anipe, je shekhe huyu na huyu kwenu nyinyi upi azingatiwa? Yeye athibitishe ule shekhe ambaye azingatiwa, kisha nimwambie huyu asema msifuate, huyu asema msifuate, huyu asema. Sasa wewe una nini lazima gani wewe mpaka lazima tufuate? Wewe wataka fuata, hukatazwi, lakini kutulazimisha haifai. Au kutuambia sisi twakata umoja. Ndugu zangu, umoja hautokuja kwa kuswali Idi siku moja na tuswali Idi siku tatu. Umoja utakuja kwa kuheshimiana namna ya kuswali. Umoja utakuja, mimi nakuheshimu wewe, wasema leo ni tarehe 2, mimi nasema tarehe 1, na wewe niheshimu. Hii ndio umoja. Lakini wallahi hata tukaswali siku moja, si wote waswalio Idi pale makawandani wameheshimiana, na si wote tuswalio msikitini ni wamoja. Tuweza kwani ndugu wanaweza kuishi nyumba moja kwa wameteta? Hakuna hao. Akhi, haimaanishi kula mtu sahani moja ndio mmekuwa wamoja. Waweza umoja, mimi nakuheshimu na wewe niheshimu, basi swali siku utakayo. Na tunao mifano alhamdulillah. Saa nyingine hizi vita pia huja zikabainisha. Yemen na Saudia huswali siku moja, mmoja. Mbona mujibu? Si wamoja, si wamoja. Myemen hakubaliwi Saudia, Msaudia hawezi kwenda Yemen, hawezi thubutu. Naenda kama hali kinyamnyamu. Mwenyezi Mungu atatupa umoja wa uhakika. Mwenyezi Mungu atatupa kuheshimiana. Wale walioanza Mwenyezi Mungu awakamilishe kwa kheri, na sisi tulioanza Mwenyezi Mungu atufikishe kwa kheri. Nyinyi tangulieni, na sisi kama wale waliokufa huambia siku zote, nyinyi mmetangulia na sisi tu yao, na nyinyi mmetangulia na sisi twaja, nyinyi tangulia. Kuna msemo wasema kwa Mombasa, tangulia naja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.